Hakuna kitu kizuri kama kufikia ile hatua ya umekuza watoto na watoto nao wanaanza ama wameanza kukuhudumia. Yaani sio wewe tena kuwahudumia wao, licha ya kwamba bado ile role ya mama itaendelea kubaki hapo na support nyingine kama wakihitaji unaweza ukaendelea kuwapa, lakini kile kitendo tu cha wao kukua na kutambua umuhimu wako, hata kwenye birthday wanakuspoil, wao wanakupa zawadi, wanakuandalia party na vitu vingine kama hivyo, basi ikifika hatua hiyo, hakika hapo ndipo una feel proud to be a mama, ama kuzaa mapema, ama kuwa na watoto wakubwa. Na shida sio kuwa na watoto wakubwa ama kuzaa mapema, shida ni kuwapata watoto pia watakaothamini, watakao kuthamini wewe kama mama, maana kuna watoto wengine ui bana we, hapa namzungumzia Zari. Siku ya jana tarehe 23 ya mwezi wa 9 ilikuwa ni birthday yake, na kila mwaka tarehe 23 ya mwezi wa 9 huwa inakuwaga ni birthday ya Zari. Alizaliwa miaka 45 iliyopita. Nikizungumza hivyo na kuambia kwamba Zari tayari ameshaingia miaka 45. Ama unapomtazama huyu Zari wa kwenye picha na vitu vyote ambavyo unaviona kuhusiana na yeye tangu uanze kumfahamu, basi ametimiza miaka 45. Najua ni ngumu kuamini kutokana na muonekano wake ama namna ambavyo anazidi kujiweka yeye mwenyewe binafsi ama namna ambavyo anazidi kujitengeneza kila siku aonekane mpya ama kijana fulani hivi tofauti na umri wake jinsi ulivyo. Zari ni dada ambaye tumeanza kumfahamu kitambo na muonekano wake kila siku watu wanazidi kumwambia ako ni mrembo, licha ya kwamba kwa live watu wanasema mkimwona Zari live jamani ni ubibi, sema tu anaukataa. Na Zari mwenyewe anakuambia yeye kujiweka smart ama nini ni njia mojawapo ya kujipenda. Kwa hiyo hata kama wewe pia ukihitaji kujifanya chochote kile ili uendelee kuonekana mrembo, it is well and good. It's okay, kila mtu ana namna yake ya kujitunza na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zari bana amefanyiwa party, birthday party ndogo tuna watoto wake. Unafahamu Zari ana watoto watano. Yes, ana watoto watano ambao ni wale watatu ambao alizaa na marehemu Ivan the Don, lakini wawili ambao amezaa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hao watoto bana ndo wameungana katika kumfanyia party na kumwandalia keki na vitu vingine kama hivyo nyumbani pale kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mama yake, mama yao I mean. Na hivi ninavyokuambia vile vile hata Shakibu ambaye ni mume wa Zari amemtumia ujumbe. Yes, bonge moja la ujumbe pambe kweli kweli kwenda kwa mke wake ambaye ni Zari, ambaye amepishana naye miaka 13. Yaani Zari ni mkubwa kwa Shakibu miaka 13. Zari ametimiza miaka 45. Shakibu amezidiwa na Zari kwa miaka 13. Unaweza ukaona hapo kama sio 13, 11, 12, lakini amemzidi 10. Kwa hiyo ni watu ambao bado wanaendelea kuwa kwenye mahusiano. Yaani wao ni kwamba mahusiano yao ama mapenzi yao, yani age is just a number. As long as wewe ni mke na unaniheshimu na play part yangu kama mume, basi hakuna kitu kingine chochote kile kibaya. Kwa hiyo Zari yupo hivyo na mume wake. Kupitia kwenye page yake siku ya jana aliweza kushare picha mbalimbali, lakini kupitia kwenye Insta story yake na hata kwenye Snapchat yake Zari ameweza kushare hiyo video ambayo inaonyesha akiwa anakata keki na kuimbiwa birthday na watoto wake akiwemo Pinto, Raphael pamoja na Trale. Yes, kwa hiyo Liki, oh, akiwemo na Liki. Yes, kwa hiyo ndo watoto ambao wamemwimbia birthday pamoja na Tifa na Nila, ni wao ndo walikuwa wanakata keki kwa niaba ya mama. Zari amefurahi sana, yes, kuona namna ambavyo watoto wake wanamthamini. Lakini ukienda kwenye posti ambayo ameweza kuishare, aliandika tu alhamdulillah plus one her birthday to me. Unaona, aliandika hivyo kwenye comment, huku watu wengi sana walicomment, mastaa mbalimbali wa nchi mbalimbali, kama hapa Bongo yuko hapa namuona Gigy Money alicomment na happy birthday to the Queen Boss, lakini kuna Swanky Jerry na wengine wengi ambao wameendelea kucomment hapa, wamecomment happy birthday to Zarina na vitu vingine kama hivyo. Sasa ilipokuja kwa upande wa Shakibu, Shakibu naye alikuja kumposti mke wake. Yes, Shakibu alimposti mke wake kupitia kwenye page yake ya Snapchat. Shakibu Cham aliweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na mke wake, akaandika tu happy birthday to my beautiful wife, every day with you is a blessing, but today we celebrate you, may this new year of your life be full of love, laughter and dream fulfilled. Ameandika hivyo. Afu Zari akacomment ama akamjibu akamwambia thank you baby, I love you always. Unaona imeandikwa hivyo, thank you baby, I love you always. Kwa hiyo wanasema how Old is she today at birthday? Unaona, yani walimuuliza, huyu alimuuliza kwamba Zari ana miaka mingapi sasa hivi, watu wakaja wakacomment hapo mara 55, mara sijui nini na vitu vingine kama hivyo. Na wengi sana walicomment hapa kumuwekea ile kumuendelea kumuishi na hivyo. Sasa kibongo bongo huku pia kuna waja ambao wamemposti, lakini pia Diamond Platnumz mpaka sasa hivi amekaa kimya bila kumposti ama kumuishi baby mama wake. Na hata vile vile siku ya wanawake zilipita hapa Diamond Platnumz, na sio hao tu, Diamond hata mtoto wake ambaye ni Tiffah this time alimkaushia hakuweza kumposti wala kumuishi kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo Zari bana anazeeka na uzuri wake. Amefikisha miaka 45 kwa kimzidi mumewe miaka 13, lakini kuna namna ukimtazama hauwezi ukadhania yuko na hiyo miaka 45. Kuna namna ukimdhania unaweza ukasema yupo kwenye 30 30, ni namna tu anavyojiweka, kujipendezesha, kuendelea kukataa uzee na mambo mengine kama hayo. Alizaliwa Septemba 23 mwaka 2080 huko nchini Uganda. Pamoja na mume wake Shakibu ambaye kwa sasa ana miaka 32. Shakibu sasa hivi ana miaka 32. Yeye Zari ana miaka yake 45. Kwa hiyo kuna miaka fulani hivi ambapo wamezidiana, unaona. So wamezidiana, lakini kwa Diamond naye ana miaka 35. Unajua hata kama angekuwa ni mume wa Diamond ama angekuwa ni mke wa Diamond, of course angekuwa tayari ameshamzidi miaka 9 kwa sasa. Kwa hiyo kote, yani umri wala haukuwa na yani ni kitu ambacho hakikuzuia wao kuendelea kuwa kwenye mahusiano. Unaelewa? Hebu achilia comment yako, neno lako kwa Zari kwenye hii miaka yake 45 aliyoifikisha na lifestyle yake, namna ambavyo anaendelea kumuona akiishi na watoto wake, akiwalea vizuri, akiwapa mahitaji yote, na namna ambavyo bado anaendelea kujiweka vizuri vizuri, yani smart smart na vitu vingine kama hivyo. Nawe pia unatamani kuona watoto wakubwa kama Zari waje wa kuspoil. Watoto wa Zari tayari wameshavuka miaka 18 kwenda huko. Yes, nafikiri ni mmoja tu ndiye ambaye yuko chini ya miaka 18 kwa wale wakubwa. Kwa hiyo wameshaanza kujitegemea na tayari ameshaanza kuwakabidhi pesa za, I mean, mali ama urithi wa mume wake, kwa sababu walikuwa anawashikia, walikuwa bado ni watoto, walikuwa chini ya miaka 18. Kwa hiyo as you can see, Zari majukumu ya kulea kidogo yanapungua, sasa hivi anabaki kwa hawa watoto wadogo wadogo tu ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini so far watoto wake wametambua umuhimu wa mama kwenye maisha yao na wanaanza kumspoil sasa, wamempa champagne, wamempa keki bana, na vizawadi vingine vichocolate ambavyo vimeifanya siku ya Zari kuwa nzuri zaidi. Birthday party nafikiri inakuja huko, maana Zari haijalishi yuko na umri gani, party huwa anafanya tu. Na mwezi wa 9 wamezaliwa mastaa wengi sana. Yes, nafikiri hata Wema Sepetu amezaliwa mwezi huu. Yes, Zuchu amezaliwa mwezi huu wa 11. Kwa hiyo tutashuhudia birthday nyingi sana, nyingi mno. Hebu achilia comment yako, lakini kwa mengine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.